Wakala wa maji Vijijini RUWASA mkoa wa Singida imesaini mikataba 6 yenye thamani ya bilioni 7.56 na wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji katika halmashauri mkoani hapa, ikiwa na lengo la kuongeza upatikanaji wa maji vijijini kufikia asilimia 70 ifikapo mwishoni mwa Juni 2023. Akizungumzia hali ya upatikanaji wa maji mkoani Singida, meneja wa RUWASA Mhandisi Lucas Saidi amesema kuwa baada ya kutekeleza mikataba hiyo upatikanaji wa maji utaongezeka ukilinganisha na hivi sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya leo tunatarajia kusaini mikataba 6 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 7.56, na miradi hii kwa maana hii mikataba 6 itaweza kuhudumia watu zaidi ya 77,000 katika wilaya zote 5 za mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida kwa maana ya maji vijijini, katika mwaka wa fedha 22/23 tulitengewa bilioni 15.5 katika wilaya zote za mkoa wa Singida. Miradi hii tunatarajia ikikamilika iweze kuhudumia watu wapatao 239,000, ambapo kama ikikamilika ifikapo Juni 2023 itaweza kutusogeza kutoka asilimia 62 ya upatikanaji wa maji vijijini tulionao kwa sasa mpaka kufika asilimia 70.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amewatahadharisha wakala hao wa maji juu ya wakandarasi wababaishaji wanaochelewesha miradi ya maji, akisema kuwa serikali haitawavumilia kwani uhitaji wa maji kwa wananchi wa Singida ni mkubwa hivi sasa.
Sisi tulioko hapa kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha tunazisimamia fedha hizi ili miradi hii iweze kutekelezwa kama inavyotakiwa. Mimi ninachowaomba kwanza, wazabuni, tunataka tuone value for money. Matarajio yangu ndugu wakandarasi, muda tuliokubaliana basi mradi huo uishe ndani ya muda huo. Sisi wenzenu tuna shida na maji, nyie ndio mnatakiwa mtupe maji, sisi tuwape fedha. Kwa hiyo ni matarajio yetu mtakwenda kufanya kazi kwa haraka. Sitarajii mkandarasi akishapewa asilimia 30 ya kuanzia kazi basi anaingia mtini kwenda kuanza biashara nyingine. Hatutokubali. Watu wa RUWASA, tusikubali mkandarasi tukiona haanzi vizuri tuchukue hatua haraka, kwa sababu wananchi wanasubiri haya maji. Mkandarasi mnamuona anasuasua, na nyie mameneja wa wilaya mnaona sawa, mnatulia, tunamsubiri. Hapana, hatuna muda wa kusubiri.
Mwakilishi wa wakandarasi katika utiaji saini mikataba hiyo, Florent Laurent Kyombo, amesema wataitendea haki dhamana waliopewa na serikali kwa kujenga miradi itakayolingana na thamani ya fedha, huku madiwani wa kata ya Chikuyu na Kintinku wilayani Manyoni wakitaja umuhimu wa miradi hiyo.
Na sisi kwa nafasi yetu, kama ambavyo tumeomba hizo kazi, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukuahidi kwamba tutatekeleza hiyo miradi ili malengo mahususi ya Mheshimiwa Rais wetu, malengo mahususi ya Chama cha Mapinduzi yaweze kutimia na wananchi waweze kupata maji safi na salama.
Tumeshuhudia mkandarasi amesaini mkataba, lakini wito wetu mkubwa, tunashauri mkandarasi aweze kuishi mkataba ili kazi yake ifanyike ndani ya mkataba. Watu wanapata maji yasiyo salama, ukame ni mkubwa, yani ni maisha ambayo nayaishi ni maisha magumu sana.
Huu mradi wa Kintinku Lusilile kwa kweli umetusaidia sana sisi katika eneo letu, kwa sababu kulikuwa na adha kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Kina mama walikuwa wanapata shida, wanaamka asubuhi, wakina mama walikuwa wanafuata maji ambayo sio salama, lakini leo hii maji katika eneo letu la kata ya Chikuyu, maji tunapata maji ya uhakika. Lakini mradi huu bado unaendelea kuelekea kwa wenzetu kata ya Kintinku na kata ya Maweni ambako kuna adha kubwa ya maji, ya upatikanaji wa maji.
Katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wakala wa Maji Vijijini RUWASA Mkoa wa Singida imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 15.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.